Kwa majina naitwa Ali Haidar Madoea, ni mbunge wa jimbo la Uzini, wilaya ya Kati Unguja, mkoa wa Kusini Unguja. Leo ni tarehe 28, tumekuja kujumuika na wananchi wenzetu wa jimbo la Uzini katika utaratibu wa usafishaji katika kuelekea shamra shamra za kilele cha miaka 62 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa kweli tumefarajika kushirikiana nao kama ulivyoona, mnavyoona tumesafisha eneo la hospitali na tupo na madaktari wetu hapa, ushirikiano mzuri sana, lakini kipekee vile vile tuko na mheshimiwa mwakilishi, tumejumuika kwa pamoja, tuko na mheshimiwa sheha wa shehia ya Uzini, lakini pia na shehia jirani Mgeni Haji, wamekuja kwa pamoja, pamoja na vijana, pamoja na katibu wa ZFFF wa wilaya ya Kati. Kama mnavyomuona tupo katika kuweka sawa mazingira ya usafi. Kama tunavyofahamu afya ni usafi. Bila ya usafi huwezi ukawa na afya bora. Kwa maana hiyo nimpongeze sana Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jitihada zake za makusudi kutuletea maendeleo katika jimbo letu la Uzini. Na hapa leo tumekuja hospitali, lakini ukiangalia unaliona kuna jengo jipya la hospitali ya jimbo la Uzini. Lakini vile vile Mama Samia Suluhu Hassan kwa maono yake na hekima zake na busara kutuletea maendeleo makubwa katika taifa letu hili la Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Badala ya kusema hayo machache, ni washukuru wote tulioshiriki katika zoezi hili. Tumeanzia asubuhi mapema saa 12 na sasa tumehitimisha, tunaendelea na majukumu mengine ya kitaifa. Asante.
Kwa majina naitwa Saidi Azana Hassan Msingiri, ni mwakilishi wa jimbo la Uzini. Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kukutana hapa katika shamra shamra za kuelekea kilele cha mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mapinduzi yetu haya toka yafanyike tunaelekea katika miaka 62 sasa hivi ya mapinduzi. Kwa hiyo na mapinduzi hayati Abedi Amani Karume, Mungu amrehemu huko alipo, alifanya mapinduzi kwa lengo la kutukomboa ama kuikomboa Zanzibar katika sekta zote, kiuchumi, kijamii, kisiasa na katika kuhakikisha kwamba wananchi wa Zanzibar wanakuwa huru hata katika masuala ya afya. Lakini tukiangalia katika masuala ya kiuchumi, leo sisi tumekuja kushiriki usafi, usafi ambao unagusa moja kwa moja afya za wananchi. Tumekuja kusafisha katika skuli yetu hii iliyokuwepo Shehia ya Uzini, lakini ukiangalia taswira na lengo la usafi huu ni kuyaenzi mapinduzi matukufu, na unapata picha ya wazi kwamba bila ya usafi basi tunakwenda baadhi ya maeneo ya msingi ya lengo la kutokea mapinduzi katika taifa letu, tunaweza tukasema hajafanikiwa. Kwa na sisi kwa kuliona hilo na kufatanisha na dhamira ya rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, ametuambia kwamba anataka kuiona Zanzibar ikiwa safi, na sisi kwa kushirikiana na vilabu vya mpira vya wilaya Kati tukasema kwamba leo lazima tuje tufanye usafi katika skuli hii ya Uzini ili kuhakikisha kwamba hospitali, kituo cha afya cha hospitali ya Uzini, ili kuhakikisha kwamba tunakuwa na mazingira yaliyokuwa safi na salama. Kwa hiyo usafi huu tumeufanya kwa kushirikiana na ZFA wilaya ya Kati, masheha wa shehia ya Uzini na shehia jirani Mgeni Haji, viongozi wa Chama cha Mapinduzi na wananchi mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba maeneo yetu hospitali yanakuwa safi na salama. Nitoe wito kwa wananchi wa jimbo la Uzini na Wazanzibari kwa ujumla kuelekea sherehe hizi za mapinduzi, na hata tukiacha sherehe za mapinduzi, tunatakiwa tuwe tuna tabia ya kufanya usafi katika maeneo yetu ili kuhakikisha kwamba tunaepukana na yale maradhi yanayoweza kuambukiza. Kama mnavyoona tupo katika hali ya mvua na tunapoelekea huko. Kwa hiyo wananchi wana kila sababu ya kufanya usafi katika maeneo yao ya karibu yanayotoa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo maskuli, huduma za afya na huduma nyinginezo, lakini pia vile vile majumbani mwao wahakikishe kwamba kuna kuwa safi na salama ili kuweza kuwa na taifa lenye watu waliokuwa imara, wenye afya bora, ambao wataweza kulikuza taifa letu na kuweza kupata Maendeleo endelevu.
Kwa jina naitwa Hamisi Haji Hamisi maarufu Kamishna, mjumbe wa chama cha mpira ZFA wilaya ya Kati. Katika kusherekea miaka 62 ya Mapinduzi Zanzibar, kwanza sina budi kuwashukuru viongozi wangu ambao jana usiku nimewapigia simu kwamba tunataka kesho kuungana ZFA wilaya ya Kati na wananchi wa Uzini kufanya usafi katika kituo cha afya skuli ya Uzini. Wameniunga mkono, nashukuru Mungu kwamba baada ya kuwapigia simu wameniambia kesho alfajiri tunafika, na hivi mnavyoona tayari wamefika. Kwa hili kwa kweli tushukuru. Sisi ZFA wilaya ya Kati tunataka kuhakikisha kwamba mpira ndani ya wilaya yetu ya Kati unakuwa juu sana, lakini nitoe wito kwa wananchi wa jimbo la Uzini kwamba tumepata viongozi, tumepata mheshimiwa mbunge kijana, mheshimiwa mwakilishi kijana, na mjua mimi ni mtu wa michezo. Kwa hiyo tunaomba vilabu vyote vya wilaya ya Kati tuungane, tushirikiane na wilaya ya Kati kuhakikisha kwamba tunataka safari hii kutoa timu ya jimbo kuhusu Yamle Yamle Cup, kuhakikisha kwamba tunataka vijana wetu watoke kuendelea kupata ajira kupitia michezo. Kwa hiyo nawashukuru sana viongozi wetu wa jimbo kuungana na sisi, na tuseme tu kwamba fursa tulipata safari hii hatutaipata tena, kwamba tumepata vijana ambao ukimpigia simu tu tuna function ameshafika na anasema yuko tayari kuhakikisha kwamba jimbo la Uzini na kwa mpira vizuri na michezo mingine. Kwa hiyo hii fursa tusiiache hata siku moja, kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa na jimbo letu kuweko juu.